God. Oh my God. Very hard question reloaded. And mimi nataka kujibu hizo swali. Nimeona comments, watu wana comment, wanauliza swali ngumu. Very hard questions. Very hard questions. Very hard questions. Very, very hard questions. Kwanza huyu msichana mdogo huyo, lakini ndevu umejifanya sana bwana. Bwana unasahau watu haraka aje? Lakini you are correct. Unajua ukikuwa na adui wengi, hata ukiona mtu karibu na wewe unataka kukimbia. Maana maisha yako iko hatarini. Dave ameweka kwa akili yake wanga shetani ni wanga wanatumia wanawake sana kumaliza watu. Sasa Dave amejua vizuri ako na maadui wengi. Someone like OCS. We have so many people ambayo wao ni wadui wa senior Dave. So Dave somehow Dave lazima aogope. Dave ameogopa hadi umbu. Hata umbu ikipita hivi Dave anabeba chuma kubwa kwa sababu ya huyu msichana innocent. Okay, kwanza huyu msichana alitusaidia. Alisaidia Senior Dave sana na Brian. Lakini kitu mi pia nataka niulize, oh, ile wakati huyo KDF alikuja hapo, kusema kweli, hata huyo msichana alijua huyo kijana ameumia mguu, ni kiwete. Kwanza na mimi nilijua hivyo. Hata wakati alikuwa anatembea na hizo manini, na hizo chuma, yule msichana akasema, "Nipe ndio nikubebe." Inamaanisha alijua huyu mama ni mgonjwa, huyu jamaa ni mgonjwa. Hata Senior Dave alijua hivyo. Lakini my worry is, alipiga simu akauliza bwanake, wewe ndio alihamisha Mama Kate. So I fail to understand na nani huyu alimwambia aende mahali kama hii, room kama hii, ama huyu jamaa hakuwa anajua huyu KDF, ama huyu mama alibadilisha bwana, hapo bado sijui. Kama yeye ndiye alihamisha KDF, bibi ya KDF, akampeleka hadi kule, tena wakapeana direction, maybe hakuwa anajua wanakuja, maybe something like that. Either huyu mama aliambia huyu jamaa. Mimi according to my view, the reason why huyu jamaa kutoka after kumwambia naishi nyumba hii, nyumba fulani, nyumba fulani, do fulani, na mali fulani, do fulani. Nadhani maybe alikuwa anataka kutoka according to my view, lakini hakuweza kutoka juu yule mwanamke alimwambia bwana yangu hajiwezi, ni kiwete. Unanielewa? Bwana yangu hajiwezi, ni kiwete, unanisukuma tu hivi umetoka nje. Nadhani alijua hivyo itakuwa hivyo. Lakini the moment he caught him, ametoa vitu hapo, ametoa zile vitu za ambayo aliweka bandage. Sasa huyu jamaa curses the day he was born, akarealize hata ningetoka kitambo. Kwa sababu kusema kweli, yeye ndiye alipeana direction na kuja pale. Huyu mwanamke ni mwanamke ambayo mwanamke mzuri sana. Huyu anaitwa mama sijui nani. Ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mzuri. Yaani kitu inanishinda hii dunia. Yaani mwanamke akiwa nzuri, bwana anakuwa kiherehere. Bwana akikuwa na kiherehere, mwanamke anakuwa kizuri. Bibi akikuwa na kiherehere, mwanaume anakuwa mzuri. Yaani huwezi pata wote wana rhyme. Lazima upate mtu ambaye ana kichwa ngumu, ana madharau, ana wivu, ni mchoyo. Yaani huwezi pata mtu perfect. Lazima kuwe na weaknesses. Ukipata bwana mkali, mwanamke sio mkali. Ukipata mwanamke mkali, bwana sio mkali. Ukipata mwanamke malaya, bwana si malaya. Sasa hizi vitu zinanishangaza. Sasa ona kama huyu mwanamke, mwanamke very, very polite, very loyal. Hata Dave amesanitize simu yake, nothing has found. He has found nothing. My partner, nothing.
Why can just mimi naona huyu mwanamke, huyu KDF achukue huyu mwanamke, wabadilishane. That's all. That's all. Number two. Number two. Watu nimeona wameuliza swali ati kwa nini he didn't recognize him as a former neighbor. Wacha nikuelezee. Before ni explain hiyo, wakati sijui nani aliuliza ulipatana na yeye bibi huyu bibi aje? Sijui si David aliuliza yule KDF, I don't know. Akasema walipatana Facebook. Facebook aje? Facebook na mko kwa plot moja. The idea for this mama vacating from that place to this place, the idea ilikuwa ya huyu mwanaume. Wacha sasa nikuelezee. Idea ilikuwa ya huyu mwanaume, toka hapa tukae mbali na huyu bibi yangu, tufanye mambo zetu. Yule KDF yeye akuji na nikiweta jiwezi. Unaelewa? So the idea ilikuwa ya huyu mwanaume. Yeye anatoa mwanamke hapa, Mama Kate, akipeleka huko. Na yeye ndiye ameingia kwa akili yake, na huyu mwanamume njia kitu ambayo alikuwa anataka huyu mwanamke ni kuchukua mtoto yake apeleke huko Illuminati. Unaona venye hizi mambo zimeenda. Sasa nikimalizia na kuja kwa hii swali ambayo nimeona watu wameuliza, kwa nini huyu KDF he didn't recognize this guy as a former neighbor? Sasa wacha nikuelezee. Mimi naweza enda nje nifanye kazi for 2 years. Maybe niliwacha kuwa mdogo, maybe niliwacha kuwa mnono, na within that 2 years umechange hadi ukakonda. Hata wengine wenye uliona ule jamaa pa mapaja yake, si uliona mapaja ilibaki mdogo kama usi. So maybe alimsahau out of peer pressure, alikuwa na high pressure. High pressure can make you to forget something. Au can make you forget something. Mimi ningekuwa yeye, wewe tangu lini usiona police officer hata kama umemjua kiasi gani? Hata saa hii nakwambia, saa hii nakwambia, mimi niko na marafiki wangu nimewajua. Let's take for example like Fred, this guy. Wewe unadhani kwa nini Fred alitoka huko nyumbani Migori akakuja akafanya kazi Eldoret? Unaniambia? Wakati huyu jamaa alikuja akasema amjui, hakuna siku utaona police officer anakuambia amekujua. Hata for example nipate brother yangu ameshikwa mahali, anauliza umejua huyu? Nimesema simjui. Hiyo ni character ya police officers wote dunia nzima. Amekujua vizuri lakini anakugeuka anasema hujui. So hiyo sikusumbue, hiyo ni character ya police officers. Hiyo ni character kwa wawa wanafanya kwa Kenya Defence Forces. Hiyo sikusumbue, iko hivyo hivyo. 2 years pia ni mingi, unaweza sahau mtu. Nikimalizia, KDF, mambo ya huyu mwanamke cancel. Huyo sio mwanamke wa kuishi naye. Ama muexchangeane, chukua bibi ya yule kwa sababu alichukua bibi yako, wewe mwache bibi yako. That's all. Otherwise, don't forget to subscribe this YouTube channel.